Sawa, sasa nisipoteze muda. Inabidi huyu nimwaishe mazoezini ili ajiandae kwa sababu ya kesho.
Haina shida ndugu yangu. Sisi tupo hapa ndugu yangu, tuendelea kupata pata hapa.
Ah. Hamna shida.
Haina shida, poa poa.
Bwana ndugu yangu sisi,
Ndio.
Haya kaka, sisi tunatoka.
ngoja nenda na kijana wangu huyu.
Poa poa, haina shida.
Haina noma, haina noma.
Haina shida.
Nashukuru sana ndugu zangu.
Poa poa kesho.
Nashukuru sana, sawa.
Karibu sana dogo, sawa?
Fanya mazoezi, fanya mazoezi mjini hapa.
Nashukuru sana meneja. Sawa sawa, nashukuru sana jamani, nashukuru sana.
Sawa, fanya mazoezi
Mungu awalipe sana, Mungu
Karibu
mjini hapa.
awabariki sana, mbaki salama jamani.
sana, karibu sana.
Mziki sio
Jali, karibu sana. Fanya
Basi sawa jamani,
mwepesi, sawa?
mazoezi, fanya
Kaza.
tunatoka.
mazoezi.
Sawa.
Asante sana jamani.
Sawa.
Haya.
Mwambie kijana wako afanye mazoezi, sawa?
Dogo. Ado. Ado. Fungua mlango bwana, vipi? Mlango bwana.
Sawa.
Unaje saizi wewe mtoto wa kiume? Mjini hapa. Ndio. Vipi?
Safi bro, niambie.
Sasa umesikia?
Naam.
Na shemeji yako. Sasa sitaki kupoteza muda.
Naam.
Inabidi ukalale wapi? Kwa Dadi Inju kule kwa producer studio. Sawa?
Sawa, lakini sasa hizi ni usiku sana bro.
Sasa mimi nitafanyaje mzee bwana mimi ni wewe pita bwana, pita kule.
Sawa, wewe chukua kofia.
Achana naye yule. Pita kule bwana, chukua kofia, pita kule. Pita kule. Kalale studio kule, mimi sijampigia simu jiongeze, nimekupeleka mara kwanza kule. Nimeukabidhisha pale fanya mambo ya ajabu.
Mjinga huyu. Kwa kurelax na mtu nimwendekeze bwege nazi.
Oa, nani nani nani?
Hodi hodi.
Aingia. We. Vipi usiku?
Samani brother, nilikuja kulala hapa studio.
Eh? Unasemaje?
Kama nilivyosema kwamba kaka ameniambia kwamba nije nilale hapa studio, yeye kule yupo na shemeji. Samani lakini.
Kaka yako amekwambia ulale huko.
Kwa sababu kule leo kuna yupo mgeni.
Ah, kuna kitanda hapa.
Hapana brother.
Kuna godoro.
Hapana pia.
Kuna mashuka.
Hapana.
Hapa ni wapi?
Hapa ni studio.
Kazi ya studio.
Kurekodi.
Sasa kama kazi ya studio ni kazi yake ni kurekodi, umekuja kufanya nini?
Yupo busy na hilo jambo, kwa hiyo sina sehemu nyingine ya kulala. Naomba msaada pia kama binadamu.
Nitakutia makofi, usinitilie nuksi katika studio yangu. Studio ni sehemu ya kurekodi, sio watu kulala. Utanitilia nuksi hapa? Toka kalala nje.
Samahani brother. Nisamehe brother, nisamehe bure brother.
Kalala nje.
Samahani brother, nisamehe bure brother, nisamehe brother.
Nitakupiga na foni, toka nje. Toka. Pumbavu. Kanyele kilukole. Pumbavu aspirini panado wewe. Hizi nuksi za hivi Gedo na nini huyu? Gedo na nini? Ngoja nifunge mlango. Ala. Hizi nuksi hizi.
Kaka. Wa kaka.
Sasa ngapi oya?
Nimerudi kaka.
Sasa unarudije asubuhi asubuhi namna hivi? Bahati shemeji yako nimemkurupusha saa 11 hapa rafiki yangu. Unarudi saa 12 namna hivi mwanangu hata. Wewe unaona session wewe mwanangu.
Kaka wewe acha tu.
Watu studio wanakaa mpaka saa 3, saa 4. Mzee mbona kurudi nyumbani? Huu muziki utafanya kweli? Unashindwa kuvumilia studio hata ufike saa 5 mzee. Hi?
Wewe acha tu kaka.
Unajilegeza eh?
Wewe acha tu kaka.
Muziki utauweza wewe? Eh? Mbona una hali kama hii? Vipi umechafuka namna hii vipi tena uko studio kuna mashindano ya ngumi au?
Hapana blaza, pale nilienda kweli kugonga studio nikamkuta bro, lakini ameniambia kuwa pale hakuna nafasi. Kwa hiyo ikanilazimu nilale pale nyuma ya studio pale.
Na nyuma studio?
Nimelala pale nje kwake kwenye studio kwa pembeni pale, kwa sababu amesema hana nafasi ya mtu wote kwenda kulala pale. Pale ni sehemu ya kufanyia muziki.
Ah, sasa umesikia? Kakoge hapo. Kakoge kwanza hapo baadaye uje kubandika chai hapo.
Sasa bro, hamna shida.
Ya moto. Mtoto mpaka najuta nimekuja naye mjini wa nini? Sababu napata mitihani. Sasa mimi na yule mwenzangu tulivyoishi vizuri, producer tena. Maza dogo nje, alikuwa kuna wasanii ndani mule. Sio alikuwa anafanya rekodi.
Bwana Mapesa, mimi huyu bwana nilimpokea kama alivyokuja naye bwana Gedo hapa.
Ndio. Ndio.
Lakini alivyokuja mwanzo mziki wake nilivyokuwa nimeusikiliza kidogo haukuniridhisha. Nikamrudisha akafanya mazoezi. Si ulifanya mazoezi?
Ni kweli.
Naamini saizi itakuwa kidogo anaweza kufanya kitu kizuri. Sasa tunataka tufanye mziki mzuri ambao hata ukikaa hapo kwenye maiki unaweza kufanya kitu kizuri. Sasa naomba atuimbie kidogo akapela, alafu tumlete kwenye maiki. Bwana mdogo, hebu twende niimbie kidogo.
Oh, rafiki ndugu, matatizo yako yanamtoa machozi. Rafiki ndugu anakufaa kwenye shida lipo wazi.
We.
Hiyo hapo nilikuwa nimeunganisha zinakuwa kama sita.
We, unaimba nini? Hicho tulikukataza toka mwanzo, usiimbe hivyo. Meneja vipi? Au umeridhika naye?
Hamna kitu hapo.
Hamna kitu. Meneja kakukataa, hamna kitu. Tunafanyaje sasa meneja?
Kwa kuwa wewe ni fundi wa muziki, ni producer, muziki unaofahamu, labda ungeangalia kwa uimbaji wake aimbe aina gani ya muziki ili aweze kusikika.
Hapo labda we bwana mdogo, unaweza ukaimba singeli?
Nashukuru sana kwa nafasi, kwa sababu nishai kufanya, ngoja nijaribu.
Sasa kama una uwezo wa kuimba singeli, mziki ambao inatakiwa uimbe, hebu ni singeli. Sasa hebu twende tujaribu, maana umeimba zuku umeshindwa. Hip hop ndio kabisa umepotea. Nikakwambia uimbe tarabu, hata kuweka vidole hivi juu umeshindwa. Sasa hebu jaribu tena kuimba singeli nikusikie. Twende imba singeli.
Oya nisikilize, mwenzako najiamini, namtegemea Mungu Baba Godi wa mbinguni. Oya nisikilize we, mwenzako najiamini, namtegemea Mungu.
We, hebu ngoja. We. Nyimbo ya kwako au umeiga?
Hii nyimbo ni ya kwangu brother, na nimeandika mimi brother.
Wewe umeandika wewe nyimbo?
Serious. Kweli nimeandika mimi mwenyewe.
Hebu imba tena tuone.
Oya nisikilize, mwenzako najiamini, namtegemea Mungu Baba Godi wa mbinguni. Oya nisikilize we, mwenzako najiamini.
Oya, boss, meneja. Wewe hebu ngoja. Meneja, hii sasa ni pesa. Hii pesa, meneja, hii pesa.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Hebu imba tuone tena, imba tuone.
Mashariti ya kutaka mali kumuomba sagodi, eti twende ba tunywe pombe tunayumba sagodi. Ah, sagodi. Da, ndio hivyo brother, nashukuru sana.
Sawa. Mdogo wangu Medo,
Umeona nilikwambia?
huyu dogo ni anaimba. Mdogo wangu, Bongo Flava haikufai, Tarabu haikufai. Wewe ni singeli. Nimekuona udogo anaimba singeli.
Nashukuru sana brother, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Sasa kumbuka maneno yangu ya mwanzo, nilikwambia katika maisha inatakiwa uvumilivu ni kitu cha msingi sana.
Ndio.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu.
Meneja, kutokana na huyu mdogo anaimba vizuri na hii ngoma yake, kutokana na anaimba vizuri na udogo nataka kuwekeza vizuri.
Yeah. Ndio.
Sasa hapa ili niweze kupata munkari mzuri inabidi nipate kama laki. Laki moja natengeneza biti kwa laki.
Haina shida. Pesa sio shida.
Nadhani unajua biti natengenezaga 200,000, lakini kwa sababu anaimba vizuri natengeneza biti kwa laki
Kaka, kaka,
Moja.
moja.
kaka, kaka, mimi cha kukulipa sina ndugu zangu, cha kuwalipa sina, ila Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atalipia ndugu zangu.
Hamna shida. Wewe usijali, usijali. Usijali. Usijali.
Nashukuru sana.
Tusipoteze muda. Inuka, njoo kwenye mic, njoo kwenye
Nashukuru sana ndugu zangu.
Tuliza munkali, tuliza
mic.
Sawa kaka.
munkali.
Njoo kwenye mic, njoo kwenye mic.
Sawa.
Pita njoo kwenye mic.
Kaka Lupa, nashukuru sana kaka.
Njoo kwenye mic.
Amina kubwa.
Hapo ndo unaponichefua hapo.
Tuko pamoja sana.
Umesifiwa vizuri na watu tena unataka kutupa mambo bwana.
Okay, samani kaka Lupa, samani.
Meneja, naomba uje ukae hapa.
Yeah. Haina shida na
Kaa hapa meneja.
Wewe hela wewe mapesa na huyo hela na wewe hela.
Lakini sasa meneja, ile laki yangu ipo.
Yeah. Laki ipo mfuko wa shati, haina shida yote.
Laki ipo.
Ipo mfuko wa shati, haina shida yote.
Kama laki ipo. Vaa ile foni. Vaa foni kwanza.
Sawa sawa.
Meneja, hii pesa, hii ni pesa.
Yeah. Hii hela kabisa. Hii ni hela.
Kama jina lako mapesa.
Yeah, hii ni hela kabisa.
Vaa foni.
Nashukuru sana, nashukuru sana ndugu zangu, nashukuru sana.
Sasa tulia, tulia, acha mapepe. Sasa nakuwekea biti. Inatakiwa ufuate biti, yani mdundo unavyopiga ndivyo inatakiwa na wewe ufuate.
Sawa sawa.
Sawa, lakini hakikisha unapoimba usisahau kumtaja huyu bwana, tunaweza kutoka kijijini.
Sawa, ni kweli.
Hakikisha unamtaja Gedo Made It.
Huyo ndio ndugu yangu, hamna shida.
Yani mwanzo ukianza tu hakikisha unamtaja Gedo Made It.
Made it. Ah,
Gedo
Kidogo nitaje.
inako.
Made It.
Sawa sawa bro, sawa sawa.
Sawa, sawa, sikiliza meneja,
Sikuangushi.
Yeah.
hii hela usiache hii hela.
Pesa kabisa. Naiona hela hiyo.
100,000 yangu sasa.
Haina shida. Pesa sio shida hapa.
Mwanzo nilikwambia kwamba katika maisha inahitajika kitu uvumilivu.
Ndio.
Uvumilivu wenyewe unakuja kutupa matunda kama saizi hapa. Nimemleta meneja kakubali mziki. Kwa jamaa pia umekubali, swala kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ah, kabisa.
Inshallah. Dogo alikuwa anaimba mziki sio, singeli ndio mziki wake.
Bwana utamtaja hapo.
Hakikisha namtaja Gedo Made It.
Muhimu sana, muhimu sana, muhimu sana, muhimu sana, muhimu.
Gedo Made It. Naweka biti hapo.
Muhimu sana.
Ngoja.
Gedo made it.
Gedo, tulia kwanza niweke biti. Gedo Made It.
Nashukuru sana ndugu zangu, nashukuru sana.
Meneja, hii pesa hii.
Eh, hiyo pesa, hiyo hela kabisa.
Pesa. Naweka biti. Singeli vile unaimba.
Ni singeli kiongozi.
Hebu twende mpaka pale kidogo.
Singeli.
Twende.
Sagodi eti niende baa ninywe pombe na yumba. Mashariki ya kutaka mali kumwomba Sagodi.
Ehe. Sasa hapo inatakiwa uende kwenye key, usishuke, inatakiwa upande, yani mwenzako anajiamini nini nini sagodi so ile sagodi ma sagodi
Okay, sawa. Okay, sawa.
imba sagodi.
Sagodi.
Hivyo huo ndio mziki wa kisasa, ndio mziki ambao anaimba Juli Saxi, Juma Nature, Harmorapa ndio anaimba nyimbo hizo.
Sawa. Nashukuru sana. Nashukuru sana kiongozi, nashukuru sana, nashukuru sana.
Sawa. Sasa naweka biti alafu unaimba. Lakini ninapoweka biti, huyu bwana tunasema ndio kutoka kijijini. Sasa hakikisha unavyoimba nyimbo yako unasema Gedo Made It.
Ni kweli. Gedo made it.
Yani ukianza tu nyimbo, kabla hujaanza kuimba unasema Gedo Made It.
Gedo made it. Sawa sawa.
Si ndio?
Ya.
Unasema Gedo.
Made it.
Sasa naweka biti alafu twende pamoja. Sawa, twende. Ngoja kwanza nifungue program hapa, Cubase.
Sawa.
Nitumie Cubase gani hapa? Cubase 4. Ngoja nitumie Cubase 5. Hii Cubase 5 hii inaingiza vocal nzuri.
Sawa.
Watu mliokuja mliotoka kijijini kuja mjini nataka mtumie Cubase 5.
Sawa sawa, 5 sawa sawa.
Cubase 5, ngoja nifungue Cubase 5.
Sawa sawa kiongozi. Sawa sawa. Nashukuru sana.
Biti nimetengeneza kwenye Fuel, usisahau.
Sawa sawa.
Twende.
Gedo made it.
Ngoja, twende. Haya, moja tunamtaja gani tena?
Gedo made it. Wewe nisikilize, mwenzangu najiamini, namtegemea Mungu Baba Godi wa mbinguni.
Ngoja, umetoka kwenye beat. Hapo umetoka, ume out on the beat.
Ah, okay, sawa. Okay, sawa.
Baba nisikilize, mwenzako najiamini. Ukiwa upo yani tik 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 tik, mwenzako najiamini tik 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 tik, unakaa kwenye yani sikiliza mdundo alafu ndio unapita.
Kwenye beat, sawa. Napita. Sawa.
Sawa, lakini usisahau kusema Gedo.
Medi.
Afu mwishoni unamtaja meneja wako.
Gedo Medi.
Bwana Mapesa, sema Mapesa, meneja.
Meneja Mapesa.
Hiyo sasa mwishoni tukimaliza kurekodi meneja Mapesa.
Mapesa. Mapesa.
Sasa twende sasa, mnapeka viti tena.
Nashukuru sana. Sawa sawa.
Ngoja, nitakwambia useme Gedo Medit, ngoja. Twende.
Gedo Medi.
Gedo Medit.
Wewe nisikilize, mwenzako najiamini, namtegemea Mungu Baba Godi wa mbinguni. Wewe nisikilize we, mwenzako najiamini, namtegemea Mungu Baba Godi wa mbinguni. Fanya maombi, omba, we usilie, Mungu anakupenda. Wewe mashariti ya kutaka mali kumuomba, niende baa ninywe pombe na yumba, naomba mshangilie, mshangilie, wengine mpige makofi. Injini ya bensi na tai, watu hawakai, naomba turuke juu tucheze kama Masai.
Ghetto Medics.
Wewe nisikilize, mwenzako najiamini, namtegemea Mungu Baba Godi wa mbinguni. Wewe nisikilize we, mwenzako najiamini, namtegemea Mungu Baba Godi wa mbinguni. Fanya maombi, omba, usilie, Mungu anakupenda. Wewe mashariti ya kutaka mali kumuomba, niende baa ninywe pombe na yumba, naomba mshangilie, mshangilie, wengine mpige makofi. Injini ya bensi na tai, watu wakai, naomba turuke juu tucheze kama Masai.
Okay, bwana, dunia haiwezi kuwa salama pasipokuwa na burudani, ndio maana kuimba, kusikiza, kurap na kucheza vyote ni vitamin music. Bwana, mimi naitwa Duli Mchafu kwa maana sichafuki, na hii hapa ni Prince Media. Bwana, leo nipo na mshikaji wangu Ado Mawe, Ado Master Chuma, superstar wa music ya kizazi kipya. Bwana, nikisema hivyo unaelewa, nipo naye kupiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na muziki wake kiujumla. Bwana Ado, mambo vipi?
Poa sana, poa sana.
Kama kawaida.
Kama kaa, kama kaa.
Bwana, kwa nini Ado na si jina lingine?
Ado Master ni jina ambalo nalitumia, ila zamani nilikuwa naitwa Andole huko kijijini kwetu, kule kijijini kwetu Katumba. Watu wa Katumba kama wananisikiliza saa hizi nadhani wanaenjoy kitu kizuri, wamepata faraja sana kusikia sauti ya mtoto wa nyumbani, kijana wao. Wamenituma pia nije niwakilishe, nije nifanye kazi. Ndio maana hii leo namshukuru Mungu nimekutana na wewe, nadhani wanafurahi pia.
Okay, bwana Ado, tunajua kwenye harakati za upambanaji kwenye maisha, ukiwa unapambania kitu chochote ile, iwe muziki, iwe mpira, iwe nini, kuna changamoto kubwa sana. Ni changamoto gani ambazo wewe umezipitia au unazipitia kwenye muziki wako?
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi, na kwa namna moja ama nyingine kiukweli kuna mateso. Yaani changamoto zina mateso makubwa, kwa sababu kipindi hicho nafika tu mjini studio pale producer mwenyewe alikuwa anielewi. Nafikia hatua nishawahi kulala nje mimi, sikufichi. Nimelala nje. Changamoto kubwa, producer anitaki, unajua unapelekwa nipo na ndugu yangu mmoja ambaye ananishika sana mkono hapa mjini. Ananichukua, ananiambia ndugu yangu, tusogee tujaribu kwenda studio hii. Nafika studio utakiwi, ananikutanisha na baadhi ya mameneja pia, wanasema hapana, huyu dogo hana kipaji. Na yani imechukua muda sana, lakini all in all kama unavyoona hivi sasa.
Okay, bwana mtazamaji wangu, Ado Mawe, Ado Master Chuma amelala nje. Oya, sio poa wewe.
Anoma.
Hatari sana. Okay, Ado, imekuwa rahisi vipi wewe kufika hapa ambapo umefika?
Changamoto ni nyingi mzee. Yaani sio rahisi. Sio rahisi kama wanavyofikiri, lakini ni nidhamu na nimezidisha dua na watu wananiombea dua, japokuwa huwezi ukapendwa na wote. Yaani huwezi ukapendwa na wote kwa namna moja ama nyingine, ni nguvu kubwa. Unatumia nguvu kubwa kujitoa, hivyo yani.
Okay, Ado, moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri sana kwenye media mbalimbali na mitandao mbalimbali ya kijamii ni X Mshenzi. Hivi ulifikiria nini mpaka X Mshenzi?
Unajua si tuna hizi ni idea, lakini watu wengine unaweza ukapita wanakuuliza vipi bwana, unachokisema vipi kisha kutokea wewe mwenyewe? Ambia hamna, si kweli, hizo ni nyimbo. Hivyo yani zile zilikuwa ni idea, na nashukuru Mungu idea ilikuwa kubwa na imefanyika kiukubwa. Producer naye amefanya vitu vikubwa mle.
Okay, bwana mtazamaji wangu wa Prince Media, mimi naitwa Duli Mchafu kwa maana sichafuki, nipo na mshikaji wangu Ado Mawe, Ado Master Chuma. Bwana bonge moja la superstar Afrika Mashariki na Kati, anafanya vizuri kwenye game ya Singeli wakati huu. Bwana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kwenye media mbalimbali, Ado Master, Ado Mawe Chuma ana trendi, anashika namba 1, au sio? Bwana Ado Master, unaweza ukatupa ladha kidogo?
Okay, sawa. Oya nisikilize, mwenzako najiamini, namtegemea Mungu Baba Godi wa mbinguni. Oya nisikilize we, mwenzako najiamini, namtegemea Mungu Baba Godi wa mbinguni. Fanya maombi, omba, usilie. Unyama mzee wangu.
Okay, bwana Ado anamtegemea Mungu Baba God wa mbinguni. So kitu kikubwa sana, mimi, yeye na wewe ambaye unatazama wakati huu, tunatakiwa tumtegemee Mungu Baba God wa mbinguni. So ipo hivyo, au sio?
Yeah.
Okay, Ado Master, unawaahidi nini mashabiki zako?
Mimi hapa nawaahidi mazuri, nawaahidi mazuri pia waendelee kuniombea heri. Na kikubwa kabisa na cha msingi, mimi pia nawapenda sana.
Watu ambao wanatoka kijijini kwako wanakufuatilia kindaki ndaki, ni mashabiki wako, najua kindaki ndaki, watu ambao wanapambana sana kuhusu wewe, unawaahidi nini nao?
Kakaangu kwanza napenda sana kakaangu, kama popote alipo, kama ananisikia, maskini ya Mungu. Yeye ilikuwa ni chachu kubwa mimi hapa kufika hapa nilipofika, kwa sababu ilikuwa vita kubwa. Yaani ilikuwa sio wepesi kutoka kijijini, manake nilitoroka. Nilitumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo mimi hapa na waahidi mazuri, nitaendelea kupambana, nitakaza ili mradi niweze kuvuka kwa namna moja ama nyingine, ili muziki wangu uweze kuvuka kwenda viral. Yeah.
Umeoa?
Bado mapema, bado mapema.
Kwa nini mapema?
Bado mapema sana.
Ni shabiki wa mpira?
Yeah.
Shabiki wa timu gani?
Wekundu wa Msimbazi, Simba.
Mnatoboa mwaka huu?
Tunawaua, tunawaua, tunawaua.
Okay, bwana mtazamaji wa Prince Media, mimi naitwa Duli Mchafu kwa maana sichafuki, ila nipo na mshikaji wangu wa nguvu sana, superstar wa muziki wa kizazi kipya, Ado Mawe, Ado Master Chuma. So endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, au sio? Bwana Ado Mawe, kwenye mitandao ya kijamii wanakupataje watu ambao wanakufuatilia?
Naam. Kwenye mitandao ya kijamii ngoma zinapatikana Prince Media pale. Ukiingia YouTube channel pale unaandika Prince Media, ngoma unazipata pale, utaandika kwa jina hilo hilo la Ado Master. Ukiandika pale utapata kila kitu. Na imani utaenjoy muziki mzuri. Hivyo yani.
Okay, bwana mtazamaji wangu wa Prince Media, kama nilivyokuambia mwanzo, nipo na superstar Afrika Mashariki anaitwa Ado Mawe, Ado Master Chuma. Ni msanii wa kizazi kipya, msanii wa muziki mtamu wa Singeli ambao muziki unafanya vizuri wakati huu hapa ndo wakati wake, au sio?
Ya.
Bwana yupo na Duli Mchafu kwa maana sichafuki.
Achafuki.
Lakini pia endelea kutufollow kwenye akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii tukiwa kama Prince Media. Bwana utakuwa umetisha sana, au sio? Lakini sipo peke yangu, nyuma ya kamera nipo na director wangu anaitwa Dadi Inchu, kwa heshima. Bwana Faza, mimi nikushukuru kwa time yako hii hapa. Tuonane wakati mwingine, au sio?
Bwana, asante sana.
Inabidi tupambanie. Tupambanie na tupambane hasa. Sababu unajua mziki huu ni vita.
Ndio.
Kama nilivyokuambia, unabidi ubandike bango nguzo hadi nguzo.
Sawa.
Usiache nguzo.
Sawa.
Na mwenge auruki nini? Auruki kijiji. Nilikwambia tokea awali kwamba huyu ni msanii anayechipukia, si ndio? Sio kama wale wa kipindi kile waliobandika mabango ya kipindi kile, wasanii kidogo waliojiweza. Kwa sasa kinachotakiwa sisi, mimi naenda kumpambania huyo hapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona? Hii kazi yako ya mabango naamini wewe unaifanya vizuri sana kuliko mtu mwingine yoyote.
Ndio.
Si ndio? Hapo mimi nataka nikuagize wapi? Stationery. Ukachukue posters vile tulitoa mia ngapi?
200.
200.
Ndio.
Sasa ubandike nguzo hadi nguzo na mwenge auruki nini? Auruki kijiji. Pambania hilo swala, sawa?
Sawa.
Haya, ukimaliza uje kijiweni nije kukupa posho yako.
Tupo pamoja kiongozi. Mimi kazi yangu naipenda, nitabandika mabango matatu matatu kila nguzo Sehemu yenye watu ili aonekane, maana kazi yangu naipenda sana.
Yaani na mimi nitashukuru kwamba kazi yako unaifanya vizuri. Safi sana, mimi nataka vijana kama nyie bwana.
Sawa sawa, haina shida.
Mimi pia nitashukuru sana ndugu yangu.
Sawa.
Nitashukuru sana. Sawa, tuko pamoja.
Vipi mdogo Janja?
Shwari mjomba.
Ndio umekuja.
Yeah.
Sasa ndio nilivyokupangilia mdogo wangu, ilisha mtu tuongea juzi. Maana nilipata taarifa leo kwamba anabandika posters wale wale wa shamba. Kwa hiyo mdogo wangu hakikisha unafanya ukweli yani. Usiniangushe kaka yako.
Sitakufelisha.
Yaani kila akibandika posters unachana.
Nachana.
Haiwezekani mtoto kaja juzi afu dakika ya mwisho aanze kuleta tantalia tantalia. Afu mwenyewe unani respect kinyama msanii toka kitambo.
Toka kitambo.
Kwa hiyo sasa hakikisha mdogo kila akibandika posters mtaani unafanyaje? Unachana. Yaani haina kufeli mdogo wangu.
Nachana. Yeah.
Afu kuhusu swala posho ni bali na kuzingatia. Unaona mdogo wangu. Afu chingine sasa.
Yeah.
Yaani hakikisha kila sehemu wanapotia mguu wewe umo. Wakitia mguu na wewe umo.
Nipo hapa. Nipo.
Afu unachana.
Yeah.
Hii hapa pia, hii hapa ya kula.
Yeah.
Unajua mdogo wangu unaishi fresh nini mazingira yako baridi baridi.
Yeah.
Hakikisha mdogo wangu usifelishe hata kidogo na kutegemea kaka yako. Si unajua tena hapo baridi mdogo wangu.
Hamna shida mjomba. Yeah.
Umetisha. Fanya kweli sasa.
Haya.
Atoke mtu wewe. Yeah. Nashukuru mafans kunambia na minimo, kwani muziki mizano twanakesha kwa vipimo. Toto wana malingo leo wametekwa na midundo na goma limekaa. Namshukuru Mwenyezi navuta pumzi napumua, nchi yenye amani ndo kitu najivunia. Pongezi kwa mama umenilea, nimekuwa mpaka leo mnanijua. Sivuti stimu za mjani ndo masi nichore rhymes kwa biti kali mizuka inakwenda race. Pongezi kwa fansi leo kichwa kipo cha karai, vito ya Masai kusimba na kula nyasi. WCB Mavoko kuna jiji zima ukendaswasa sakamani sakamani, ili ni pai ili ni pai, toto weusi wote babu kwangu wakae chana ndo napeta kama kumbi kumbi, ila usiku ndo tunakesha kama bundi bundi. Tunawasha, tunawasha moto, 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 tunawasha, yeah, tunawasha moto. Chinja kifuani watoto wa mtaa, mi nafanya mziki deli nyeleweni sifa, naijua thamani ya muziki wa da, so mnafanya demo demo na mnataka chapa, sivutiwi na madiba pabongo na jikita kozi, usinite poti wezi nibebesha unga, piga simu lete dili misobonge la bwana, hauna uwezo huna jina, leo kitani unavimba, wachumba wanafarijika kuniona bado nipo, kitaka kuvimba na mimi kuwa mpole, shimu miko tanipenda mimi nitampenda kama bigi mama, heshimu kazi ya mtu acha kuvavanya, ni sakamani sakamani, ili ni pai ili ni pai, watoto weusi wote babu kwangu wakae mchana ndo napeta ndama kumbi kumbi, ila usiku ndo tunakesha kama bundi bundi. Leo hawana bahati kabisa, hawana. Woo! Tunawasha, tunawasha moto, tunawasha, tunawasha moto, yeah, tunawasha, tunawasha moto.
Haiwezekani mtoto mdogo kama huyu, msanii mshamba kama mshamba mwingine. Mimi msanii mkongo haiwezekani anisumbue. Ngoja nimpigie mdogo Janja hapa kwanza. Mdogo wangu vipi? Umefikia hatua gani sasa hivi? Unachana mabango. Yaani mdogo wangu nakwambia chana mabango, yaani akibandika unachana hatua, yaani kila ndio unaendelea. Basi mdogo wangu ni hapo hapo unakazania hapo hapo yani. Yaani hakikisha akitia mguu anabandika unatoa hizo posters unachana. Ah, mdogo wangu posho usiwaze mdogo wangu, mimi nishakwambia kila kitu mambo sawa. Yaani hakikisha mdogo wangu usinifelishe, hakikisha ni show wanaoiandaa. Hakikisha mdogo wangu yani hawafui dafu hata kidogo. Si unajua mdogo wangu brand yangu, mdogo wangu unanipinga mimi mdogo wangu kaka yako kama kaka yako. Mtoto kaja juu aje kusumbua hapo rafiki yangu. Baridi hapo hapo sasa ni hapo hapo baki ni hakikisha ni wewe wakitoka hamna kitu yani. Fresh ina noma limeisha mdogo wangu. Haya poa baridi. Ah, baba yake haiwezekani mimi mtoto mdogo namna nisumbue eh? Juice kama Juice Visor bwanangu unapotea sasa hivi eh? Haiwezekani kitu kama hichi. Ado Master nani yeye? Nani mshamba kuja huyu?
Nitapiga miruzi kimasta.
Zolinga moto oyo na moto oyo ya zandi baby weka na zolinga ospidi nakupenda zashi bure bure.
Asante Ado, asante Ado, asante Ado. Tunakuelewa.
Oh Saula, naunga Saule, oh Saula, naunga Saule, oh Saula. Karibu sana kijana, karibu sana kijana.
Asante sana mtaalamu.
Karibu sana kijana.
Asante sana mtaalamu.
Karibu sana umefika.
Asante sana.
Karibu sana.
Shukrani, shukrani sana, shukrani sana.
Ndio, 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 nakusikiliza kijana.
Bwana mtaalamu, nimekuja ukiwa wewe ni mtetezi wangu pale ambapo maji yamefika shingoni, na dawa yako ya kwanza nakumbuka ulinipa, ilinisaidia sana, nilipata mafanikio makubwa katika mziki, jamii ilinijua mimi ni nani.
Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio, ndio. Sawa, sawa kijana. Sawa.
Lakini sasa kitu kimoja mtaalamu, nashindwa kuelewa mpaka sasa.
Ndio, ndio.
Kuna msanii mpya kashuka katika mji huu, ni wa moto hafai.
Ndio, ndio. Sawa, sawa.
Msanii katoka huko vijijini huko, sijui Sumbawanga, sielewi. Sasa hivi brand inapotea mtaani, brand inapotea kwa jina linafifia.
Ndio, ndio.
Ni Ado, ni Ado, ni Ado, Justo Fanza akapotea kabisa.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa nataka unisaidie, unipe dawa, waambie wakulungwa wanisaidie kijana wao, wanisaidie bana, bila wewe mimi si, bila wao mimi siwezi.
Sawa, sawa. Sawa, sawa. Sawa, sawa.
Naomba dawa mzee mganga.
Na sitakusaidia kijana. Huyu hadi utampoteza mara moja.
Nataka hivyo.
Nataka wewe uwe juu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Wewe uwe kama Diamond juu.
Nataka hiyo hivyo.
Naomba umuongea maneno yako yote humu. Ongea maneno yako yote. Oh Saule, naunga Saule, oh Saula, naunga Saule. Tumekusikia. Tumekusikia, tukusaidia.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Sasa nitakupa kitu changu kimoja.
Sawa sawa.
Nitakupa yai.
Sawa sawa.
Yai ili utakwenda Japanda.
Sawa sawa.
Wewe utakwenda kulipasua.
Sawa sawa.
Ukisha lipasua pale, usigeuke nyuma.
Sawa sawa.
Mambo yako yatakwenda vizuri.
Nashukuru sana. Nitafanya hivyo mtaalamu.
Na utakuwa msanii mmoja mkubwa sana.
Nashukuru sana. Tawile, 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 tawile.
Shika hili kijana. Litakusaidia ile kijana. Sadaka yetu unaweka pale kijana. Unaweka pale sadaka yetu. Oh Saula, naunga Saule, oh Saula, naunga Saule, oh Saula, Saule, oh Saula, naunga Saule, oh Saula.
Kama nilivyokuambia mpenzi wangu, madam tu umekubali kuwa na mimi, na imani nitakupambania. Kama nilivyokuambia mpenzi wangu, mimi ni mtoto wa kipekee katika familia yetu. Pia ninapendwa sana. Nitahakikisha nafanya ushirikiano mkubwa kuhakikisha unafanikiwa.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kukutana na wewe mpenzi wangu. Yaani katika kitu ambacho kinanisurprise sana ni wewe, sikufichi. Napitia changamoto nyingi sana haswa hapa kijijini, hapa mjini. Watu hawanipendi, hawapendi mziki wangu, wasanii wazaa pia wamekuwa sio support kwangu. Na hicho kitu kiukweli kinaniumiza. Kuna muda nafikia natamani kufanya maamuzi magumu, lakini kwa sababu nipo na nguvu ambao unanipa wewe hapo mpenzi wangu, koo najiona ni mtu wa pekee, naendelea kupata nguvu ya kuendelea kupambana na mziki wangu. Koo kwa maneno yako ya faraja, na mimi pia na imani Mungu ipo siku atasaidia. La ziada pia nikuombe kama hutojali kwa siku ya leo uweze kuja basi nyumbani pale.
Sawa, kwa hilo usijali. Kuhusu watu kutokukubali, mimi nitahakikisha nakuwa na wewe na naamini unaweza. Nakumbuka nilikuona kwenye ile show, kwa hakika ulifanya vizuri sana. Hivyo mi naamini utafanikiwa.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana mpenzi wangu.
Basi sawa, na nimeachiwa kazi kidogo hapo, naona baadaye tuta.
Basi okay, hamna shida. Basi sawa.
Bye.
I love you.
Mpenzi wangu, saa hizi ni usiku sana, muda umeenda sana. Pia nafurahi sana siku ya leo kuwa na wewe, na imani yangu kubwa ni kwamba nitaenjoy sana nikiwa na wewe siku ya leo. Na kama hutojali mpenzi wangu, kwa sababu nina hamu sana na wewe, nina hamu sana na wewe. Kama hutojali, nilikuwa naomba tuweze kufanya mpenzi wangu.
Baby, mbona una haraka sana? Mimi ni wako, tutafanya.
Okay, sawa, nimekuelewa wewe ni wa kwangu, lakini unajua kuwa nimekumisi sana na nina hamu na wewe sana. Na nimekuwa mtu ambaye natamani sana kupata mapenzi yako ya dhati. Pia Airtel huko mnara unasumbua, unasumbua sana mpenzi wangu.
Basi sawa, maana mimi mwenyewe nina hamu na wewe. Pia natamani leo nikufanye ufurahi sana.
Okay, mimi nipo pamoja na wewe, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
He. Hiyo michezo gani mmeleta kwenye chumba changu?
Samahani
Nakuuliza michezo gani unaleta chumbani kwangu?
blaza, nisamee bure blaza.
Nikusamee nini? Nimekuleta kufanya muziki uje kufanya upumbavu wako hapa.
Hapana, leo nikajua hautorudi utaenda kulala studio blaza. Samahani, nisamee.
Na wewe ondoka, ondoka hapa, nimekwambia ondoka.
Baby, si ulisema ni kwako?
Ni kweli nilikwambia hivyo, lakini mke wangu hapa naishi na blaza, lakini naomba unisamee sana pia. Nimekukosea. Samahani sana mpenzi wangu.
Wewe chapa lapa, kama mjafanya kitu mtajua wenyewe bwana.
Blaza, samahani, samee bure blaza. Samahani, ndo amefika sasa hivi blaza. Nilikuwa naomba blaza, samahani, nilikuwa naomba basi ukalale hata studio blaza.
Unyanyuka ondoke wewe vipi? Wewe nikale studio chumbani kwangu hapa ngazi nitakuwa mpumbavu wa akili.
Samahani bro, samahani bro. Nisamee bure, nisamee.
Wewe ondoka, nimekwambia ondoka na kupiga makofi sasa hivi.
Blaza, samahani bwana blaza, nisamee, nisamee bure blaza, nisamee sana.
Wewe naye kama una tamani nini, ondoka na wewe na mchumba wako mkalale huko wote studio nyie.
Nisamee mpenzi wangu, nisamee bure basi blaza. Nisamee bure mpenzi wangu, nampenda jamani. Nisamee bure.
Kwa hivi nakupenda kabisa.
Ondoka. Nimesema ondokeni.
Nisamee bure mpenzi wangu, nisamee bure mpenzi wangu. Samahani. Mbavu nini?
Naunga usaule, oh saula, naunga usaule, oh saula, naunga usaule, oh saula, naunga usaule. Karibu, karibu kijana, karibu kijana. Karibu sana kijana. Naunga usaule, oh saula, naunga usaule, oh saula. Karibu sana kijana, karibu sana kijana.
Habari yako mtaalamu?
Ah, salama salama, karibu kijana, karibu. Karibu sana, karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana kijana.
Bwana mtaalamu, nimekuja kwa mara ya pili bwana.
Ndio, ndio, ndio.
Jambo letu lile pale, nasikitika kukuambia bwana lijafua dafu.
Karibu sana. Ndio, ndio, ndio. Sawa, sawa.
Maana Adomasta kaendelea kusimama kama Adomasta na mimi nimepotea kabisa.
Ndio kijana. Ndio kijana.
Show sipati na nikipata show napigwa mawe. Yaani jina la kuimba Juice of Azam mtaani limepotea. Ni Adomasta.
Ndio kijana.
Sasa nashindwa kuelewa ni nini ambacho nimekosea na nilifanya vile vilivyonielekeza mtaalamu.
Ndio kijana. Sawa, sawa sawa kijana.
Niambie, naomba unisaidie bwana.
Tulia kijana, tulia kijana. Kijana, mimi nimeangalia hapa. Yule kijana kwao ameaga.
Ameaga?
Yule kijana ameaga. Yule kijana hatumwezi.
Sasa itakuwaje mtaalamu?
Hatumwezi yule kijana.
Hata mtaalamu na ufundi wako wote.
Nasema tukimfuatilia wote, ukimfuatilia sana utapoteza maisha.
Mtaalamu nisaidie sasa, nitaishije hapa mjini?
Hata mimi nitapoteza maisha.
Mtaalamu nisaidie, nitaishije hapa mjini? Unajua mimi nategemea muziki mtaalamu.
Mimi nakwambia kitu kimoja. Nenda hata kauze karanga, achana na muziki.
Mtaalamu mimi bwana brand yangu yote karanga sasa hivi.
Nenda kauze karanga, achana na muziki.
Wachumba watanionaje sasa mimi hapa?
Nasema utanifanya tutapoteza maisha.
Mtaalamu bwana nisaidie bwana, ongea na mziki.
Naomba uondoke, uondoke.
Mtaalamu nisaidie, naomba.
Nasema ondoka, ondoka, ondoka.
Naomba, naomba, naomba.
Naomba, nasema ondoka kijana.
Naomba, naomba, naomba.
Usinipoteze ukaacha mimi nikapoteza maisha. Kijana ondoka.
Hello.
Oya vipi?
Nado Plaza, niambie ndugu yangu.
Poa poa mwanangu, pande zipi hizo?
Nipo studio.
Da, oya mwanangu, huyu mtoto huyu kanya. Huyu Juso mimi shamkataa.
Tangu lini?
Yaani shamkataa kitambo, kuanzia juzi mimi simuhitaji kabisa kwenye geng langu.
Se. Mimi nipo studio hapa nimeambiwa asikanyage kabisa hapa asifike.
Ah, mtoto kazingua mwanangu, show ya juzi kanya kanya hatari yani, show haina watu kabisa yani.
Isho ya juzi.
Show ya juzi mwanangu, show haina watu kabisa yani.
Pole sana ndugu yangu.
Kwa mwanangu, mimi ninachokiona hapa kama vipi tufanye biashara pamoja.
Haina shida, kama upo sawa tukae mezani.
Inawezekana kwani msanii mmoja tukammiliki watu wawili?
Ndio, kumiliki msanii mmoja tu wawili ni sawa, inawezekana.
Haiwezi kuleta shida hiyo.
Hiyo si hela mzee wangu. Mambo mazuri, hiyo ni hela. Sasa show mtaani mzee.
Kwa hiyo inawezekana tuwekeze hapo.
Sawa, tuwekeze, hamna shida.
Sawa sawa, Lichi mapesa.
Sasa bana. Ah, poa ndugu yangu, haina shida.
Na huyu mtoto kwenye ule mjengo nishamtimua.
Ameshatoka kwenye hiyo nyumba?
Ah, kitambo sana kashatoka.
Sasa kaa wapi mzee?
Akakae kwa mama yake huko, mimi mama yake.
Ah, ila sawa, hana faida. Kashafuria mtu mwenyewe yule, hana shida. Aende tu bana.
Ah, ndio hivyo mwomba wangu. Sema kawaida.
Ah, poa ndugu yangu, poa poa. Mimi nipo studio hapa.
Basi nikipata time nitakucheki.
Ah, haina noma.
Mimi haya mambo ya mangoma ngoma ndo sio yataka haya. Ananiwekea mangoma mara fulani yeye huyo huyo huyo, bora wangetia hata ngoma za kimila sasa afadhali.
Ambapo Ukraine imekumbwa na mashambulizi makubwa ya anga kutoka kwa vikosi vya Urusi yaliyopelekea ongezeko la vifo na uharibifu mkubwa wa miundombinu.
Haya ngoma ngoma, ngoja nisikilize taarifa ya habari tu, labda itakuwa mambo mazuri.
Idadi ya vifo kutokana na shambulio kubwa dhidi ya mji wa Kiev imeongeza hadi watu 31 baada ya miili zaidi kupatikana chini ya vifusi, mamlaka zimeripoti leo Ijumaa.
Hapa hapa. Kumbe huko Ukraine bado wanalipuana.
Mwenzangu Lubega Emmanuel ametupa taarifa ifuatayo.
Awali mamlaka zilikuwa zimetangaza kuwa watu 16 walifariki katika mashambulio ya usiku wa kuamkia Alhamisi, wakiwemo watoto wawili wenye umri wa miaka 2 na 6 pamoja na kijana wa miaka 17.
Na wao wamekufa.
Jumla ya watu 160 walijeruhiwa katika mashambulizi hayo, kwa mujibu wa mamlaka ya ulinzi wa raia nchini Ukraine. Urusi haikusitisha mashambulizi hayo, bali iliendeleza hujuma kwa kutumia droni usiku uliofuata.
Yankana watu wanadedi, bantu balecha. Dunia hii Mungu saidia sana kwa kweli.
Katika mkoa wa Zaporizhia, mwanamume mwenye umri wa miaka 63 aliuawa na watu wengine wanne walijeruhiwa, kwa mujibu wa gavana wa kijeshi Ivan Fedorov.
Saidia sana Mwenyezi Mungu Baba. Baba.
Mkoani Dnipropetrovsk, gavana Serhiy Lysak.
Imeisha ka taarifa ya habari.
Okay, bwana dunia haiwezi kuwa salama pasipokuwa na burudani, ndio maana kuimba, kusikiza, kurap na kucheza vote ni Vitamini Music.
Afadhali, yani nimejua kumbe Ukraine bado wanalipuana.
Bwana, hapa ni Prince Media na mimi naitwa Duli Mchafu kwa maana sichafuki.
Mbona mimi haya mambo ndo sio yataka. Naweka mangoma.
Bwana, leo hii nipo na mshikaji wangu Ado Mawe, Ado Master Chuma.
Ado kwa sababu hilo ndio jina ambalo nalitumia huku mjini. Muziki nilianza kufanya zamani, huko zamani nilikuwa natumia jina la Andola kule kijijini kwetu Katumba.
Nyimbo ya nani?
Watu wa Katumba kama wananisikiliza sasa hizi nadhani wanaenjoy kitu kizuri, wamepata faraja sana kusikia sauti ya mtoto wa nyumbani, kijana wao wamenituma pia nije niwakilishe, nije nifanye kazi.
Nani? Kamebadilisha mpaka jina, kumbe kamdogo kangu.
Ndio maana hii leo namshukuru Mungu nimekutana na wewe, nadhani wanafurahi pia.
Okay, bwana Ado, tunajua kwenye harakati za upambanaji kwenye maisha, ukiwa unapambania kitu chochote ile, iwe muziki, iwe mpira, iwe nini, kuna changamoto kubwa sana.
Kamebadilisha jina kanajiita Edo Basta. Yeah. Kana ngoma.
Nakusikiliza wewe, so unaweza ukatupa ladha kidogo?
Keshiwe na ntunto ke tape. Tunto tunto tunto.
Kedo made
Wewe nisikilize, mwenzako najiamini, namtegemea Mungu Baba Godi wa mbinguni. Oya nisikilize we, mwenzako najiamini, namtegemea Mungu Baba Godi wa mbinguni. Fanya maombi, omba, usilie, Mungu anakupenda. Wewe mashariti ya kutaka mali kumuomba, niende baa ninywe pombe na yumba. Naomba mshangilie, mshangilie, wengine mpige makofi. Injini ya benzi na tai, watu wakai, naomba turuke juu tucheze kama Masai.
To bless my job, tushazisaka sana ela bado hazijakaa. Sema yes my job, tushasakanya sana sijawachoka nikakaa wanga jila wanapaa na kutegemea lodi, na ipo siku nitashinda ulipadili mganga njaa. Hatutaki umasikini kwa harakati tunavimba, tushapambana sana dele bachelor tuoi kuimba tunaimba sana, mbona sasa tutoboi? I go say yes, say yes, oya wana yes, kwa kiti.
Kedo made